Vipi?
Kuna ndugu yangu, kuna mambo vinanichanganya changanya mimi, ujue wewe. Yaani kuna vitu vinanichanganya. Kesho sitotoa gari mpaka niende nikakate leseni LATRA.
Sababu ni nini haswa?
Hivi wewe ujui kama magari yote ambayo yanayofanya kazi ya biashara ya usafirishaji ni lazima akatiwe leseni LATRA? Kuanzia daladala kama hii ya kwangu, boda boda, gari za mizigo, bajaji nao, gari zile za ambazo zinabeba wafanyakazi hao, gari zinazobeba student ama wanafunzi kwa Kiswahili fasaha, gari ambazo zinabeba watalii. Mimi ndo nakupa hiyo darasa.
Wewe unataka kuhangaika na nini? Unaingia mtandaoni rims.latra.go.tz. Rahisi kabisa, unafanya maombi yako pale. Ukishamaliza kulipia, utakaa, baada ya muda utaletewa ujumbe kwamba leseni yako iko tayari. Haina longolongo, haina kishoka, haina kupoteza hela, haina kupoteza muda. Rahisi kabisa.
Na mizigo. LATRA ni mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini. LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA.
Mtazamaji, ni wakati mwingine tena na kukaribisha katika kipindi cha Usafiri na Maendeleo. Kipindi hiki hukufikia kutoka Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Kutoka LATRA, mimi naitwa Salum Pass, na katika kipindi chetu cha leo tunaye mtaalamu kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Bima tukifanya uchambuzi wa bima za vyombo vya moto vinavyotembea barabarani. Na hapa tunamaanisha vyombo vya usafiri wa abiria, lakini pia vyombo vya usafiri wa mizigo. Wewe kama abiria, je, unajua mambo gani unatakiwa kufanya ili kuhakikisha kwamba unapata haki ya kulipwa fidia pale ambapo itatokea umepata ajali na kuathirika huku ukiwa katika chombo cha usafiri? Lakini pia upande wa msafirishaji, je, unajua mambo gani yanaweza kusababisha uweze kupata changamoto ya kampuni ya bima kukataa kulipa na wawe na haki ya kukataa kulipa pale ambapo umepata janga huku ukiwa una bima yako? Na kuweza kufahamu hayo na mengine mengi, tunaye Bwana Humphrey Busumabu. Yeye ni afisa mwandamizi kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Bima TIRA. Yeye ana haya ya kutuambia, tumsikilize.
Bima ni mpango wa pamoja wa jumuiya ya watu wanaokabiliwa na janga linalofanana au janga linalowahusisha kwa pamoja, na wanachangia katika mfuko wa pamoja ambao kunakuwa kuna mtu anayeusimamia ule mfuko, kitaalamu tunaweza tukamuita fund manager, ambapo sasa kwa wale wachangiaji katika ile jumuiya inayochangia katika mfuko wa pamoja, endapo mmoja wetu atapata janga kulingana na kusudio la ule mfuko, basi yule fund manager au kampuni la bima sasa litachukua kiasi cha fedha kutoka kwenye mfuko na kumfidia yule mhanga ambaye ni mwanachama ndani ya ule mfuko na kumrudisha katika hali yake aliyokuwa hapo awali kabla hajapata hilo janga. Hiyo hasa ndiyo maana ya bima. Na utaiona ni kwamba imekuja tuna kuwekwa kuwa rasmi, lakini hata katika maisha yetu, katika jamii, bado tumekuwa tunatumia kanuni hii ya kibima. Tumekuwa tukiishi bima pasipo kutambua kwamba hii tunayoifanya ni bima. Kwa mfano, leo tunachangiana katika misiba, tunachangiana katika maharusi, na ni kanuni ile ile kwamba endapo huchangii wenzako, basi ikifikia na wewe siku likakutokea jambo, usije ukashangaa kuona wenzako wasipochanga. Na kwenye bima ni vivyo hivyo, aliye kwenye kile kikundi au kwenye ule mpango, basi ndio atakayefidiwa kulingana na janga lililokatiwa ile bima. Sasa bima ni jambo la kimkataba ambapo linahusisha pande mbili, mkatabima ambaye anahesabiwa kama mtu wa kwanza katika mkataba na mtoa huduma ya bima, yani kampuni la bima ambaye anahesabiwa kama ni nafsi ya pili katika ule mkataba. Sasa hizi nafsi mbili zinapokubaliana ndio kunatokea mkataba wa bima. Je, kuna bima aina ngapi? Ni mtu anaweza akajiuliza. Kwa ujumla kuna bima za aina mbili.
Bima za mali na ajali ambazo nazo zina aina zake nyingi sana, lakini hizi zinahusisha mali inayomilikiwa lakini na ajali zinazo zikatokea katika zile mali. Pamoja na aina ya pili ni bima za muda mrefu ambazo tunaziita ni bima za maisha, yani kitaalamu kuna general insurance na life insurance. Hizo ndio aina kuu mbili za bima, ingawaje kila moja pia ndani yake ina aina zake nyingi sana. Na ili bima iweze kuwa halali, lazima pande hizi mbili, yani mkata bima na mtoa huduma za bima, waweze kusainishana mkataba ambao kitaalamu unaitwa insurance policy. Sasa mkataba huu ni mkataba ambao unathibitisha mahusiano ya kibima na kile ambacho kimeingiwa katika mkataba huu kinakuwa kimeandikwa kwa maelezo ndani ya ule mkataba. Kwa unathibitisha kwanza pande mbili zilizoingia mkataba, labda ni bwana XYZ ameingia mkataba na kampuni ABC katika bima ya jambo fulani, mathalan bima ya gari. Kwa ule mkataba utakuwa una vigezo vyote vya haki zake pamoja na wajibu wake kwa pande zote, kwa mkata bima lakini pia kwa kampuni la bima. Na zingine zimeenda mbali zaidi, zinaelekeza na hata janga likitokea, basi ni vitu gani huyu mkata bima atatakiwa kuvifanya ili aweze kuhakikisha kwamba anapata haki yake kama ilivyokusudiwa. Na bima ili iweze kuwa thabiti, ina kanuni kadhaa ambazo zinatakiwa kufuata kuhakikisha kwamba misingi ya bima imesimamiwa ifuatavyo. Moja ya kanuni hizo ni pamoja na pawepo na mahusiano yanayokubalika kisheria kati ya mkata bima na kile anachokikatia bima. Kitaalamu wanasema principle of insurable interest. Hii ni kanuni ya msingi kabisa katika masuala ya bima, maana ili uweze kukatia bima labda mali yako, mathalan ni chombo cha moto, labda gari, lazima wewe uwe ndio mmiliki wa kile chombo cha moto. Kwa kunakuwa kuna mahusiano ya moja kwa moja, na ikitokea kile chombo kikipata madhara, basi wewe kwako kuna athari za kiuchumi ambazo utazipata ambazo zinakuja moja kwa moja kwako. Ndio maana huwezi ukakuta gari ni la bwana X alafu wewe ni Y ukasema nalikatia bima ili likipata ajali basi nami niweze kupata fidia. Hapana, kwa sababu utakuwa huna ile insurable interest wala hautakuwa na haki za kimsingi za kukatia bima. Kwa hiyo msingi wa kanuni hii unahitaji ni mtu aliye na umiliki halali tu wa chombo kile cha moto ndiye anaweza kuwa na haki ya kukatia bima chombo chake, na endapo kikipata madhara ndio ana haki ya kupata fidia juu ya chombo chake. Sasa kumekuwa kuna tabia katika nchi yetu, mtu mathalan anaweza akanunua gari ambalo gari hilo lina bima na amelinunua kwa mtu mwingine, na aliyekatia bima ni yule mtu wa kwanza aliyekuwa na umiliki wa kwanza. Huyu wa pili anapolinunua, na siku hizi mamlaka imeanzisha system ya kukagua bima, mtu anaangalia kwenye mfumo na anaona kwamba gari lina bima na anajua moja kwa moja anaweza kuendelea kufaidi ile bima iliyopo katika kile chombo, lakini kiukweli ni makosa na anakuwa hana haki yoyote. Maana cha kwanza, unapohamisha umiliki wa chombo kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, utahamisha umiliki, lakini ile bima huwa haihamishiki. Maana kinakatiwa chombo bima, lakini aliyepewa dhamana ni yule mmiliki wa kwanza, na kuna vigezo fulani fulani vya msingi ambavyo vinakuwa vimeangaliwa ili huyo mtu aweze kupatiwa bima ya aina hiyo. Hiyo inategemea ni shughuli alikuwa anafanya shughuli gani, lakini pia chombo alikuwa anakitumia katika mambo gani. Kwa hiyo ni vizuri sana kwa wananchi ambapo anaponunua gari na akabadilisha tayari ule umiliki wa kile chombo, basi pale pale ni vizuri kwenda kwenye kampuni la bima, aidha lililokata ile ya awali au jingine lolote analolichagua, aweze kwenda kununua bima yake au kutoa taarifa kwamba sasa mmiliki wa chombo hiki kwa sasa ni mimi, aweze kupewa masharti ya kufanya ili aweze kuendelea kuwa na ile bima. Bila kufanya hivyo, endapo akakimiliki kile chombo Na ameshabadilisha umiliki, basi ikitokea likapata ajali hawezi kuwa na haki zozote za kupata fidia ya kile chombo kwa madhara yote yaliyopatikana. Na hii tumepokea kesi nyingi za design hiyo, na hata tunapojaribu kuwaelewesha watu kidogo kunakuwa kuna ugumu, lakini inafikia wakati wanaelewa. Kwa wananchi, huu ni wito wa kwanza. Hakikisha una mahusiano ya moja kwa moja na chombo unachokikatia bima, na bima haihamishiki hata kama ukinunua chombo. Inabidi unaponunua chombo basi mwananchi upate bima yako. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Kanuni ya pili ni kuwepo kwa uaminifu uliotukuka ili mkataba wa bima uweze kufanya kazi. Na kanuni hii inawahitaji pande zote mbili, yani kwa mkata bima aweze kumwelezea kampuni la bima kila kitu kuhusiana na kile anachoenda kukikatia bima. Kwa mfano kama ni gari, ataelezea ni gari ya aina gani, ingawaje mengi yatakuwa yako kwenye kadi ya gari, lakini pia matumizi ya gari, shughuli anazozifanya ni vitu vya msingi sana kuelezea kwa yule mkata bima. Lakini jukumu hili haliishii hapo tu, na hata kama akishapata ile bima, endapo akataka kubadilisha shughuli za kile chombo alichokikatia bima au akataka kufanya modification ndani ya chombo, aidha anataka kubadili injini au anataka kuongeza vitu fulani ambavyo vitakuwa na athari katika utendaji wa kile chombo, ni lazima kila wakati amtaarifu yule aliyemkatia bima, yani kampuni la bima. Maana kanuni inasema hivi: endapo utaniletea chombo leo kikiwa katika hali fulani, lakini ikaja ikatokea ajali, na kipindi cha ajali ukija kufanyika ukaguzi ikathibitika kwamba kilikuwa kimefanyiwa mabadiliko makubwa sana, kampuni la bima lina haki ya kukataa majukumu ya kulipa lile dai, kwa sababu kile walichokikatia bima sicho kile sivyo kilivyokuwa kipindi chombo kinapata ajali. Hili ni jambo la msingi sana, na hata leo tunatambua kwamba wamiliki wa mabasi, wa vyombo vya moto wanafanyia modification vyombo vyao vya moto. Unakuta gari linunuliwa ni Scania Yutong, lakini imefanya kazi kwa kipindi fulani, na baadaye mtu anaamua kuondoa injini ya Yutong anaweka ya Isuzu, lakini kwenye kadi ya basi bado inaonekana injini ni Yutong na taarifa hazikupelekwa kwenye kampuni la bima. Sasa likipata ajali ikaja likafanyiwa uchunguzi na wataalamu wa kutathmini, vyote hivyo vitarekodiwa na kampuni la bima litakapopelekewa hizi taarifa, linaweza likawa lina haki za msingi kabisa za kukataa kulipa hilo dai, na hii inaweza ikapelekea kukawa kuna malalamiko mengi na nikawa ni shida hata kwa mmiliki wa kile chombo cha moto, ambapo sasa kama kuna madhara ameyasababisha kwa mtu wa tatu nje ya wale wawili walio katika mkataba wa bima, anaweza akalazimika kuyalipa yeye mwenyewe yale madai, pamoja na kwamba aliamini kuwa alikuwa na bima, lakini amekosa haki zake za msingi kwa sababu ya kutofuata hii kanuni ya msingi inayoongoza utendaji wa bima. Hiyo ni kwa upande wa mkata bima, lakini pia upande wa kampuni lina majukumu ya kuhakikisha linamwelezea mtu katika mkataba wa bima ana haki gani na ni vitu gani ambavyo anapaswa kufanya ili kuhakikisha anakuwa na bima yake kwa wakati wote. Lakini pia kama kuna vitu vyovyote ambavyo haviko ndani ya mkataba, anatakiwa kumwambia kwa uwazi ili huyu mtu aweze kufanya tathmini, je, ana uhitaji huu mkataba? Na kumekuwa kuna shida katika eneo hilo. Watu wengi wakishaenda kukata bima, hapo awali ilikuwa wanapewa stika, alikuwa akishapewa stika na ile cover note, hafuatilii tena ule mkataba wake wa bima kujua kuna masharti gani mengine ya kufuata. Sasa inapokuja kutokea shida, ndio anakuja kupewa kopi ya ule mkataba, anaona kwamba kuna vitu alikuwa na vidai havikuwa sehemu ya mkataba, inakuwa inaleta mgogoro kati ya pande hizi, na wakati mwingine imepelekea huduma za bima zikaonekana kwamba Hazitendi haki, lakini haki nyingine tunaipoteza sisi wenyewe wananchi kwa kutofuatilia kujua bima tuliyokata inahusu nini, ina mipaka ipi na inatoa kinga katika maeneo yapi. Lakini pia kanuni nyingine ambayo inasimamia utendaji wa shughuli za bima ni kanuni inayohitaji mkata bima kurejeshwa katika hali yake halisi aliyokuwa nayo kabla ya janga halijampata. Sasa na kanuni hii mara nyingi inatumika kwa majanga yanayokuta mali, yani property ya mtu. Lakini inapokuja kwenye athari za kimwili, yani ulemavu au mauti, kanuni hii huwa inakosa nguvu ya kufanya kazi yake. Inaitwa principle of indemnity, kwa sababu huwezi kurudisha uhai wa mtu, au kama mtu amepata ulemavu huwezi kurudisha hali yake aliyokuwa nayo awali. Lakini kuhusiana na mali, basi mtu anaweza akarudishwa kwenye ile hali aliyokuwa nayo, na mara nyingi tathmini inayofanyika ni ya kifedha, ya thamani ya kile kitu kilichopotea au ile mali iliyopotea kutokana na janga alilopata. Sasa anatakiwa arudishwe kwenye hali ambayo alikuwa nayo kabla ya janga halijatokea. Ina maana kama ulikuwa una chombo chako cha moto, basi kama umekitumia kwa muda fulani, tunajua kwamba kitakuwa kimepata depreciation, na mara nyingi vipimo vya depreciation hii tunaangalia miongozo katika taasisi mbalimbali, kwa mfano TRA, lakini pia makampuni mengine yanajiwekea miongozo yao ambayo haikinzani na ile miongozo iliyowekwa na serikali. Kwa hiyo jukumu jingine ni hilo kwamba lazima mwananchi arudishwe katika hali yake aliyokuwa kabla ya janga. Na kanuni hii inapata usaidizi kwa kanuni zingine ndogo mbili ambazo zinaisaidia kanuni hii iweze kufanya kazi vizuri. Kanuni ya kwanza inaitwa principle, doctrine of contribution. Hii sasa inatokea kuna mtu mwingine anaweza akakata bima kwenye makampuni mawili tofauti. Kakakata kwenye kampuni A na kwenye kampuni B, lakini akakikatia chombo kile kile. Akitaka akiwa na dhumuni la kwamba ikitokea ajali, basi akipokea fidia kutoka kampuni A na kampuni B atakuwa amepata mara mbili. Lakini bima haina lengo la mtu aweze kunufaika, inazuia mtu kuweza kupata zaidi ya kile ambacho alikuwa nacho. Sasa ikitokea hivyo, makampuni haya kuna utaratibu ambao upo, wanawasiliana juu ya ajali zilizotokea, na ikithibitika kwamba wametoa bima kwa mteja mmoja ya chombo kimoja, basi hapa kanuni inawataka waweze kuchangia 50 kwa 50 ili kuhakikisha ile 100% anayostahili huyu aliyepata janga aweze kuipata. Sasa hawezi kunufaika kwa kupata zaidi, atapata kile kile alichokuwa anahitaji, na hapo ndo atakuja kujuta kwamba hakujua tu kwamba kanuni hii inasimamia misingi hiyo. Pamoja na kwamba mtu anarejeshwa katika hali yake aliyokuwa nayo, hasa katika umiliki wa mali ambayo imepotea. Je, tutajiuliza inapotokea sasa mtu amefariki kwenye ajali au amepata ulemavu, aidha ni wa kudumu au temporary, ni haki zake na stahiki zake zikoje? Inapofikia katika swala la kifo, huwa inaangaliwa kiwango cha utegemezi cha marehemu alichokuwa nacho. Hicho ni cha kwanza, na mara nyingi kwenye bima wategemezi wanaangaliwa kama mke au mme na watoto. Wazazi wanaweza wakawepo, lakini pia tathmini ya fidia kwao inakuwa tofauti kama inavyoweza kufanyika kwa mke na watoto au mme na watoto. Na kigezo kikubwa ambacho huwa kinatumika kutoa fidia ni kipato alichokuwa nacho yule aliyopatwa na umauti au huo ulemavu, lakini pia huo ulemavu umemsababisha kwa kiwango gani hawezi kufanya majukumu yake kama alivyokuwa akiyafanya awali, yaani kile kipato kilichopotea baada ya huyu mtu kufariki au kupata huo ulemavu. Sasa kuna kanuni ambazo zinatumika za kuweza kufikia kiwango hicho, na kampuni likishafikia kiwango hicho litapeleka kwa huyu sasa anayetakiwa kupewa fidia, yani mtegemezi aliyebaki, na litampelekea kama proposal kwamba sisi tumefikia kiwango hichi, na watamuonyesha kwa nini wamekifikia, wametumia vitu gani. Sasa huyu mtu anaweza akakitathmini, na kikiwa sahihi basi anaweza akakubaliana, na kama ana pingamizi atalipeleka kwa kampuni na wanaweza wakajadiliana kwa pamoja. Na inapofikia sasa kwamba wameshindwa kufikia mwafaka, TIRA inafanya kazi kwa karibu pamoja na ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima, na huyu hasa ana jukumu la kusuluhisha migogoro ya bima pale ambapo kunakuwa kuna mabishano kati ya kiwango ambacho anayedai anahitaji kulipwa na yule anayehitaji kulipa, yani kampuni la bima, na yenyewe linakuwa na kiwango tofauti. Kunapokuwa kuna mgogoro huo, basi huo mgogoro huo unapelekwa kwa msuluhishi wa migogoro ya bima ambaye naye ameanzishwa kwa sheria hii namba 10 ya mwaka 2009, naye anaweza akalitatua. Na hukumu ya msuluhishi huyu inakuwa ni ya mwisho kwa kampuni la bima. Yani kampuni la bima halijapewa nafasi ya kwenda kukata rufaa sehemu nyingine endapo hukumu itakuwa imetolewa kwa huyu msuluhishi. Lakini kama itatoka hukumu alafu huyu anayetakiwa kupewa haki, mlalamikaji, akaona kwamba bado haijafikia kile anachostahili, yeye amepewa wigo wa kuweza kuendelea kufika mahakamani akadai haki yake zaidi. Kwa abiria au kwa majanga yote yatakayohusiana na kifo pamoja na ulemavu wa kudumu au wa muda fulani, stahiki zao ziko katika mtindo huu kwamba ni kweli haiwi indemnity, lakini bado kuna haki zao zinakuja kama kitaalamu tunaita benefit. Sasa Kiswahili tunaweza tukasema ni fao au mkono wa pole, kwa kuangalia hasa kipato kilichopotea baada ya janga kutokea. Kulingana na kwamba haki zimelindwa za abiria kwa kiwango hicho, kwa huu ni wito sasa wa mamlaka kwa abiria wote ambao wanatumia vyombo vya moto ambavyo vimekatiwa bima, endapo ajali inapotokea na wakapata madhara aidha ya kupoteza wapendwa wao au wao wenyewe kufariki au kupata ulemavu au madhara mengine yote katika miili yao, basi wana haki ya kufuatilia. Kweli ni bahati mbaya imetokea, lakini ile bahati mbaya isikupelekee kupoteza kila kitu. Kuna haki zako za msingi kwenda kudai katika kampuni la bima lilokatia chombo hicho cha moto ulichokuwa umepanda, na inapotokea ni fidia juu ya kifo, fidia yake huwa ni kitaalamu wanasema unlimited, maana huwezi ukathamanisha uhai wa mtu, lakini kile ambacho kitakachokuja kutoa thamani sasa ni kile kipato kilichopotea, maana kama tulivyosema indemnity inashindwa kuapply kwa sababu huwezi kurudisha uhai uliopotea, lakini kile kipato kilichopotea kinaweza kikafanyiwa tathmini kikapatikana. Kwa hiyo wajibu na majukumu ya abiria sasa ni yapi? Ni kuhakikisha, kwa mfano kama ni kwenye chombo cha moto, labda ni basi au chochote kile ambacho kimekatiwa bima, uandike majina yako sahihi, kwa sababu kuna watu wengine kwanza hawaandiki majina yao sahihi pale atakapotajiwa kuleta uthibitisho wa kwamba yeye ni bwana X, ukimwambia leta na vyeti vyako labda vya kuzaliwa, unakuta jina kule linasoma vingine. Kwa ni jambo la msingi kuandika majina yako kwa usahihi na kuhakikisha hata kama yanaandikwa na konda basi yaandikwe kwa usahihi. Lakini pia unatakiwa uitunze ile tiketi ambapo ndio mkataba wa kuthibitisha kwamba wewe ulikuwa ni abiria kwenye chombo kile. Lakini pia hakikisha abiria unakuwa umekaa kwenye siti, maana hata kampuni la bima litawajibika kulipa wale abiria tu waliokuwa wamekaa kwenye siti kulingana na capacity ya kile chombo cha moto. Sasa kama itakuwa imezidi, amezidi huyu abiria alikuwa hakuwa kwenye siti inayotambulika, sasa hilo linabaki kuwa jukumu la mmiliki wa chombo, Endapo ajali itatokea, atawajibika kumfidia yeye. Tunapozungumzia capacity ya gari ni kulingana na leseni pia iliyotolewa na mamlaka rasmi inayosimamia vyombo hivi vya moto. Kwa nchi yetu kuna LATRA ambayo inakitambua chombo cha moto na inatoa ruksa ya kwamba chombo hiki kinaweza kikabeba watu kiasi gani. Lakini pia abiria, ajali inapotokea, endapo amenusurika, asiwahi kukimbia kwenye eneo la tukio, lakini labda kama alikuwa ni wa kuwahisha hospitali kwenda kupata matibabu anaweza akaenda, lakini ni cha msingi kuhakikisha kwamba taarifa zake za kwamba alikuwa ni sehemu ya kile chombo zinachukuliwa. Maana wakati mwingine ajali inaweza ikatokea na hata ile tiketi ikapotea, bado haki yake inakuwa haijapotea, kwa sababu kwa mfano kwa mabasi linapokuwa linaondoka kituo kimoja kwenda kingine, kuna kitu kinaitwa manifest ambapo inasainiwa na kuachwa kopi kwa jeshi letu la usalama barabarani, jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani, ambapo inakuwa kama ni rekodi, lakini kuna nyingine inabaki kwenye ofisi za kichombo husika ambayo itatambua kwamba huyu alikuwa ni miongoni wa abiria waliosafiri na chombo hiki. Kwa mambo ya msingi ya kuzingatia ni namba ya gari kuwa katika tiketi, jina halisi na tarehe ya safari ya kile chombo husika. Ni vitu vya msingi sana vya kuhakikisha kwamba vinakuwepo katika tiketi yako. Mtu anaweza akaniuliza kwamba kwa mabasi haya ya komuta, yani daladala au mwendokasi, ni vipi? Je, tutaangalia siti tu ambazo watu wamekaa? Kwa mfano kwa mwendokasi, kwa wale wanaosimama, kila ile kamba ambayo inakuwa imewekwa kwa ajili ya mtu kusimama inaashiria ni nafasi ya capacity ambayo chombo kile kimepewa. Kwa daladala anatakiwa awe na ile tiketi na hakikishe tukio linapotokea basi anakuwa ni sehemu ya watu watakaorekodiwa na taarifa zake zinarekodiwa, na hata kama kuna watu watakuwa labda wamemchukua mtu wa majeruhi ambaye amepata majeruhi makubwa sana kumkimbiza hospitali, basi huku nyuma rekodi zake na taarifa zake zinatakiwa ziachwe. Na ndio maana jeshi letu la polisi tunashukuru kwa weledi walionao, huwa wanatangulia sana kuwahi katika maeneo kama haya na kuzichukua zile taarifa za muhimu, na ndipo hapo haki ya yule mlalamikaji inapokuwa imehifadhiwa, na ataanzia hapo kwenda kupata uthibitisho yeye alikuwa ni sehemu ya watu waliopata ajali na kuweza kupata huduma zake. Kwa hiyo serikali imeweka mifumo makini ya kuhakikisha haki za mwananchi bado zinahifadhiwa hata kama janga litatokea katika mazingira yoyote.
Na mtazamaji, tumepata kusikia maelezo mazuri kabisa ya Bwana Humphrey Busumabu kutoka TIRA ambaye ameweza kutueleza masuala mbalimbali, bila kusahau maana ya bima, aina za bima, majukumu ya mamlaka ya usimamizi wa bima, lakini pia ametueleza kuhusu vigezo vinavyotumika kulipa fidia kwa abiria ambaye amepata madhara yaliyotokana na yeye kuwa ndani ya chombo cha usafiri abiria. Lakini elimu hii tuliyopata ni sehemu ya kwanza tu ya mfululizo wa elimu yetu. Ungana nasi juma lijalo, siku na saa kama ya leo, tunaendelea kukuletea elimu murua kabisa katika lengo la kutaka wewe kama msafirishaji lakini pia kama abiria uweze kufahamu wajibu lakini vile vile haki zako kuhusiana na masuala haya ya bima. Na kwa niaba ya yote walioshiriki katika uandaaji wa kipindi hiki kutoka Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini, na kuaga kwa heri mpaka juma lijalo.